Kwa muda ambao tuko hapa kuangazia maswala ya maendeleo ambayo rais wetu atakuja kuzindua soko la Luanda Wednesday. Twashukuru sana, na mimi tu labda ni kuunga mkono yale ambayo mwenyekiti wa wanabiashara Chambers of Commerce Daktari Billy Nyonje na CEO amesema ya kwamba tuzingatie sana zile project kwanza zilizoanzishwa hapo mwanzo, then tukuje tu launch zingine. Jambo ambalo ningependa tu kuongezea, labda walisahau, pia kuna Kidundu Stadium ambayo pia kuna mradi unaendelea wa kujenga modern stadium ya Kidundu na stadium zingine kama Hamisi. Tunashukuru sana kwa government the way inafanya. Kitu ambacho ningeomba tu pia viongozi wetu wafuatilie, wajue kwamba hizi miradi zinafanyika na zikilaunchiwa zikuwe completed zote pamoja kabla project zingine zikuwe launched. So mi nashukuru, nakaribisha rais wetu, tunampenda sana manake tunataka hii Vihiga yetu iendelee, na nyote mnajua kwamba recently report ilitoka kwamba we are the slowest growing. So nataka when this project are completed at least tukue on the map ya kwamba Vihiga, now that the prime cabinet secretary anatoka Vihiga County, tunataka ikuwe on record kwamba Vihiga pia is the fastest growing county in this country, and that can only happen if the launched project zinalaunchiwa na zinamaliziwa. Now we are also appealing to our leaders also to invest in Vihiga, because if they invest in Vihiga, president akikuja akilaunch miradi ingine Vihiga ita grow, na tunashukuru sana. Asante kama wanabiashara, tunasema ni asante rais, tunakukaribisha kuja launch project, na ukikuja hapa uangalie nini iko Vihiga, kama ni ngoko na kitu ingine, tunakukaribisha, tutakushikia urudi nayo Nairobi. Asanteni sana.